Now, a section of MPs are calling for the increase of national government affirmation action funds that is currently at 7 million per constituency. Speaking at the University of Embu during the distribution of bursaries and PWD's assistive devices by Embu Woman Rep Pamela Njoki, the MPs led by National Assembly Speak Leader Kimani Ichung'wah noted the need to increase the funding. Ichung'wah applauded women leaders in the country for providing the ability to lead Kenyans and challenged them to seek elective posts without fear. He observed that the women are capable of utilizing the funds while minimizing losses to corruption and other means as compared to men.
Wamesema hata wao hawakujua kazi.
Nilisema ile siku tutapata nafasi ya kubadilisha katiba. I don't know when that will be, but if we ever get, nikasema mimi proposal yangu ni hii kiti ya governor tuachie our women leaders because they do better na hawaibi. Wanaume shida yetu ni wizi.
Ile pesa tunapata, it's a drop in the ocean. Mheshimiwa Njeri will tell you again and again, and Mheshimiwa Hika will tell you, 7 million, ukitoa 2.4 million leo, imebaki na pesa ngapi? Na lazima niwaangalie hapa kule.
Tukienda pale bunge, tukileta mjadala, tuongezewe pesa. Na nishukuru rais, manake in the last year alipoingia kwenye serikali alituongezea 1 billion. Tuongezewe hata huu mwaka 1 billion ili hawa watu waweze kupata manufaa, ili Double N aweze kupeleka watoto wengi shuleni, aweze kupa wasichana wetu hope, zile assistive devices za PWD. Unajua wawakilishi wa kike wanafaa waangalie youths, waangalie PWD na waangalie kina mama.
All right, and that is